Wakizungumza na kipindi hiki, baadhi ya wananchi wamesema uwepo wa madaraja machache na mitaro finyu kwenye barabara za lami zilizojengwa inapelekea maji ya mvua kuingia kwenye nyumba zao, wakiomba TARURA kuongeza mitaro na madaraja.
Naitwa Mzee Kachara. Nilichokiona siku ya leo ni kwamba mvua imenyesha, maji yote ya mjini yanakuja na kwama huku kwetu, na kosa kubwa lililofanyika, TARURA waliweka madaraja finyu sana, maji hayapiti, yanajaa yanarudi nyuma, yanaingia kwenye majumba ya watu. Tunaiomba serikali ije itusaidie, viongozi wa TARURA waongeze madaraja ya maji ili yawe yanapita.
Naitwa Kambenga Salum Fundikila. Changamoto iliyopo hapa ni kwamba mfumo wa maji umebadilika. Barabara kujengwa za lami, hizi karavati hazitoshi kupitisha maji. Tulikuwa tunaomba sasa TARURA kuongeza njia za maji.
Sikuzani Masudi na Amina Huseni ni miongoni mwa wahanga wa maji ya mvua kwenye miji yao.
Nyumba yangu imebomoka, sio hapo ndo miona. Maji yanaingia yamejaa kabisa mpaka tulikuwa tunapita magotini maji. Nguo zenyewe zimelowana, maji yameingia hadi ndani, vitu vingine vyote vimelowana. Hasara ni unga ndio ulikuwemo.
Tangu masika yaingie, hii ni mara ya tatu kujaa maji ndani mpaka na uwanjani.
Hata hivyo, mwenyekiti wa kitongoji cha Kapuya Johari Kongoni amesema pamoja na kuomba kuongezewa madaraja, amewataka pia wananchi kusafisha mitaro.
Changamoto kubwa pia na wananchi wa wilaya ya Kaliua wanachangia kumwaga takataka kwenye mitaro, kwa sababu sisi wenyewe tunaleana. Unapomwona mtu kamwaga takataka, basi mripoti ili hatua za kisheria zichukuliwe. Wamefanya utaratibu wa kuzibua pale kwenye kona ile pale, ndipo maji yakafanyaje, yakaanza kwenda. Mimi kama mwenyekiti naiomba serikali itusaidie ili haya majanga yasiendelee na kuleta madhara kwa binadamu. Ndivyo kama hivi nyumba moja imedondoka, magodoro yameloana, vyombo vimeharibika ndani.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kaliua Mashariki Ludovick Kulwa amesema amekuwa akipokea malalamiko ya wananchi kuingiliwa na maji kwenye nyumba hasa mvua zinaponyesha.
Kwa kweli wagi ikinyesha mvua napata malalamiko mengi. Wakati wa uzinduzi wa hizi barabara alikuja ni mwenyekiti wa chama pamoja na mkuu wa mkoa. Moja ya yale ambayo walioambiwa wakandarasi, kabla ya kufanya mambo yoyote katika ujenzi wa barabara, wafanye watengeneze mitaro ambayo maji yake hayataathiri katika nyumba za watu. Lakini ikinyesha mvua kubwa tu inajitokeza, simu napata nyingi sana, huku tumeingiliwa, tumetoa vitanda nje, tumetoa magodoro nje.
Akijibu malalamiko hayo ya wananchi, mhandisi wa wakala wa barabara za mjini na vijijini TARURA wilaya ya Kaliua mhandisi Richard Kisanga amesema wanafanyia kazi malalamiko hayo ya wananchi.
Kumekuwa na mambo ya mitaro kwenye barabara zetu za lami mjini hapa. Kuna mambo ambayo tunachukua kama hatua kama ofisi ili kuangalia namna ambavyo wananchi wanaweza kuishi na barabara za lami, lakini wasipate madhara ya mafuriko ya maji. Kwa hiyo tunafanya kazi, kuna njia za maji ambazo tumeziona ni finyu, kwa tunafanya kazi ya kudesign ili tufanye kujenga njia kubwa za maji.